Mashabiki wa Simba wamevurugwa kwelikweli baada ya tweet ya Mohamed Dewji kusambaa katika mitandao na kuleta taharuki kubwa sana. Hii ni taharuki kubwa sana kwa sababu imepokelewa vibaya sana na mashabiki, ambapo waliandika transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa. Sasa nimezungumza na moja ya wanachama wa Simba, Ustaz Masud. Kwa upande wake Ustaz Masud anasema wazi kabisa katika taasisi ya Simba Sports Club kuna matatizo na matatizo haya lazima yafanyiwe kazi haraka ili kutopitwa na watani wa jadi ambao anaona anapiga hatua kwa kasi kubwa sana, na yeye inampa mashaka huenda ikaja kuadhibu Simba katika siku za usoni kutokana na kile ambacho anakiona kwa upande wa watani kina kwenda sawa. Sasa Ustaz Masud, umeipokeaje tweet ya mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo?
Naona kuna shida katika taasisi ya Simba Sports Club, na hili sio la kwanza akizungumza yeye, na hata tulipokuwa katika kampeni katika masuala ya uchaguzi miezi 6 iliyopita, manake hili nayo ilikuwa katika ajenda ya wale ambao walikuwa wanagombea. Wapo walijinadi kuwa wachaguliwe ili wakakamilishe mchakato, na hili sasa bado limeendelea kuwa ni sehemu ya mchakato kufeli, na mpaka mwekezaji anasema anaweza kukata tamaa akaondoka. Na binadamu kweli alivyoumbwa ana sifa kukata tamaa na pia na sifa uvumilivu. Sasa katika hili lakini mimi kwa mawazo yangu mimi kama mimi, mkwamishaji atakuwa ni Kiageni, kwa sababu Kiageni ndio mwenyekiti wa bodi, ni mwenyekiti wa bodi kwa maana yeye ndio topo pale juu. Sasa na masuala haya yanapokuja, na yeye ndio mwenyekiti wa bodi, yanamhusu yeye moja kwa moja, na kama limekuwa jambo ambalo limemshindwa ama ni sehemu ya kukwama, basi mkwamishaji atakuwa ni yeye. Na kukwama kuna namna nyingi. Kuna kukwama kwa maana hatujapata taratibu za nchi katika swala zima la masuala ya mfumo wa uwekezaji kupitia vilabu vya wanachama, au kuna kukwama kwa maana maelekezo hatupati ambayo tunapewa na vyombo husika. Yote yanakwenda katika maana ya kukwama. Sasa hatujui tunakwamia wapi, lakini mwisho wa siku mtekelezaji ambaye yuko pale juu ni Kiageni. Kwa hiyo tunaposema huo mkwamo nani unamhusu, hatuwezi kwenda kwa sisi wanachama. Wanachama tushapitisha mfumo wa mabadiliko katika mfumo wa uwekezaji. Kwa hiyo wale ambao wanamalizia ndio watakuwa wanakosea, ama kama walituletea kitu ambacho hakiendani kisheria na masuala ya nchi ama masuala ya uwekezaji, basi waliotuletea sisi wanachama na tukapitisha, basi watakuwa wametudanganya sisi, na sisi tulikuwa tumepitisha kitu ambacho mbele ya safari na mwisho wa siku kinakuwa kinakwama. Lakini yote kwa yote, maanake Kiageni hili ndio linamhusu. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye mwenyewe Mo, kwa kuwa amemteua Kiageni na Kiageni anatokana na uteuzi wake yeye, basi atengue uteuzi wa Kiageni, atuteulie mtu mwingine mwenye weledi zaidi ambaye anataka kuamua huu mkwamo ambao unaitwa wa uwekezaji.
Kwa uelewa wako tu, kwa msaada wa wanasimba wengine, kwa nafikiri kipi ambacho kimekwamisha mpaka sasa hivi? Kuna sehemu gani ambayo ilifika mchakato ukawa umefeli hapo kwa upande wa Simba?
Kimsingi mimi kama mwanachama na naongea kama mwanachama mwandamizi ambaye napenda sana kufuatilia vitu vya klabu yangu kwa maslahi ya sasa na baadaye. Kwanza hakuna mtu anayezungumza ukweli. Hakuna mtu anayezungumza ukweli. Hawa viongozi tunaowachagua hawazungumzi ukweli, wapo pamekwamia, ambao ni wawakilishi wa wanachama. Huyo Kiageni ambaye si mwakilishi wa wanachama, uteuzi wake kutoka upande wa Mo, naye hazungumzi ukweli, wapo pamekwama. Huyo mwekezaji wetu vile vile ambaye ndio Mo, naye hazungumzi kibayana kipi kimekwamisha. Lakini tunapofuatilia kimya kimya kwa ndani huku, kwa sababu na sisi ni wanachama waandamizi, unafika sehemu unasikia kuwa taratibu za kisheria juu ya mfumo wa uwekezaji wa vilabu vilivyoanzishwa na wanachama haukufuatwa. Kuna mahala pamekiukwa. Ni mahala gani? Bado hatuambiwi ukweli. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri iundwe kamati kuinusuru klabu ya Simba, na tutaki tuchelewe sana, na tutaki tufike sehemu tupitwe na hao wenzetu ambao ukiangalia mchakato wao na miaka miwili katika mfumo wa mabadiliko kutoka klabu ya wanachama na kuwa klabu ya wanachama ya kampuni ambao mbele huko kuna uwekezaji. Basi nafikiri Simba kuna jambo la kufanya. Kwanza ikiwezekana tuitishe mkutano wa dharura ili tueleze ni wapi pamekwama, lakini pili tuunde kamati, ikiwezekana tuunde kamati ya wanachama wabobezi wa Simba wenye nia njema na mafanikio ya Simba kama taasisi, mafanikio ya sasa na ya baadaye.
Itakuwa ni madhubuti kiuchumi na kiutendaji, maana hapo tunazungumzia ni masuala mazima ya katiba. Tuunde kamati ambayo kamati itakuwa nje ya hawa ambao wapo, kwa sababu hawa wameshashindwa na maarifa yao na akili zao ndio zimefika mwisho. Iundwe kamati ambayo inaondoa maslahi mapana ya taasisi ili iangalie tumekwama wapi, wapi pa kusonga mbele, watuletee wanachama. Kamati hiyo inaweza ikaikwamua Simba. Lakini kwa hawa ambao wapo wageni walikuwa katika mwanzo wa mabadiliko, na baadhi ya wajumbe ambao wameteuliwa na wengine wamechaguliwa na wengine wapo tu kwenye kamati hizo wapo. Nafikiri iundwe kamati ambayo kamati itakuwa neutral, haiko upande wa wanachama, haiko upande wa mwekezaji, ni kamati ambayo inaangalia utaratibu wa kukamilisha mchakato kwa mujibu wa matakwa ya nchi. Nafikiri tusonge mbele.
Kwa hiyo inaweza kafika wakati kwa hali ilivyo, timu imeshika kasi, mwekezaji akakaa pembeni, maana wanasema dalili zinaonekana mapema kabisa, anaonekana amekata tamaa na hayuko tayari kuendelea kuweka fedha sehemu ambayo hana uhakika kisheria kuweza kuwa mwekezaji rasmi wa Simba.
Ndio nasema hayo yote yanawezekana. Naona hayo yote yanawezekana. Na vile vile Simba ni klabu ya mpira. Manake lazima mpira uchezwe, na haiwezi Simba ikaacha kucheza mpira. Inapocheza mpira manake malengo yake ni kufanya vizuri katika mashindano ambayo inashiriki. Lakini hayo yote hayo lazima yabebwe na mfumo imara wa uendeshaji wa klabu, kuanzia uwekezaji, muundo wa kiutawala, muundo wa ushirikishwaji wa wanachama na timu yao. Hivi vyote vinategemeana. Kwa hiyo na hata ukiangalia toka Mo amekaa pembeni miaka miwili sasa, inaonekana kabisa sasa kumfanya akae pembeni ni hii mikwamo ya ukamilishaji wa mchakato. Bado mafanikio yamekuwa hayapo. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa, kwa sababu katika miaka miwili tumeshindwa kukwamua hili jambo na Mo mwenyewe ameshindwa kuzungumza bayana kipi kimekwamisha. Viongozi nao ambao tunawategemea ambao wanatuwakilisha katika bodi hawasemi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sahihi sasa, kama itakuwa wadhamini wa klabu ya Simba ambao wao ndio wana nafasi kubwa katika hili, wadhamini wa klabu ya Simba ambao naamini wapo kuna Mheshimiwa Adam Ngoi, wapo kuna Ramesh Patel. Hawa wadhamini waunde kamati ya wanasimba. Simba na watu wengi sana, waunde kamati ambao kamati hiyo itakaa kupitia sheria za nchi za uwekezaji, itakaa itapitia sehemu ambapo Simba tumefikia na kuangalia ni sehemu gani iliyobaki ili turekebishe maisha yaende, kwa sababu kinyume cha hapo nachokiona tutapitwa na watani zetu, na mimi sipendi tupitwe na watani zetu kiuchumi, kimuundo na kimafanikio. Maanake ukiangalia kasi ya watani zetu inakuja kwa kasi. Maana baada ya miaka miwili tu leo wanakuja na bajeti ya bilioni 20. Maana yake baada ya miaka mitano mbele unaweza kukuta wanakuja na bajeti ya bilioni 35. Maana yake kila siku wanaonekana wanakuwa hawarudi nyuma, na sisi tunaonekana tunasuasua. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wadhamini wa bodi, kwa sababu wao ndio wana nafasi kubwa sana katika hili, watuundie kamati ya waheshimiwa wasomi, na Simba na majaji, ina maprofesa, ina wanasheria wapo, naona. Kwa hiyo tuundie kamati hiyo, hapo kamati ifanye mchakato, na hiyo kamati iwe na sifa ya kuangalia maslahi ya taasisi, isiwe na sifa ya kuangalia maslahi binafsi. Nafikiri itatukwamua.
Nakushukuru Ustaz Masud.